Topaz, bana jamaa ambaye anatokea pande za TNT Production pale na ni producer ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri sana, kazi mbalimbali ambazo tumezipokea hapa ambazo zinafanya poa sana, amezipiga yeye. Tukizungumzia kazi ya tukianza kazi ya Mudi Best inaitwa Kafilondo ameifanya yeye, Mudi Best akiwa yuko na VD mule ndani. Ukija kwenye kazi ya mtu mzima Popo Naogopa amefanya yeye Safari Topaz, lakini pia kuna kazi kwa mfano ukija kazi ya My Queen ya kwake Elijah, lakini pia ukija Imani ya kwake Elijah amezifanya mtu mzima Safari Topaz. So ni moja kati ya producer ambaye anafanya kazi nyingi na nzuri, lakini pia kazi mpya ya kwa Karabati inaitwa Chips, kule ndani yeye pamoja na mwanaye anaitwa Mad Boy wamehusika kule ndani, japo mixing pia imefanywa na mtu mzima namzungumzia C-Pad amefanya mixing na vitu kama hivyo, lakini moja kati ya maproducers wakali sana kwa time hii hapa.
Sipadi.
Ukiwataja producers ambao wanafanya vizuri kwa kaskazini hapa, huwezi kuacha kumtaja mtu mzima Topaz kutokea pande za TNT Production. Mwenetu, mambo vipi sasa?
Eh bana, shwari kabisa.
Shwari.
Unyama ni mwingi.
Noma sana.
Yeah.
Wewe kwenye The Basic Show Msingi Burudani, sio mara yako ya kwanza kusema labda ndio unafika na nini.
Yes.
Pamekuwa ni nyumbani na umekuwa ukifika kwa ajili ya kuzungumza vitu vingi sana sometimes ambavyo vinahusiana na wasanii, lakini pia kwa upande wa game yako tulishawahi kuzungumza au ukasema wewe ni producer lakini pia ni mwimbaji, ila kazi sasa za kwako kwanza kuzipromosha haikuwa hivyo, si ndio?
Yeah. Yes.
Lakini sasa hivi naona tunakuja kwa namna nyingine kwenye upande wa kuimba, kwenye kazi tunaanza kuzitambulisha sasa rasmi.
Yeah. Yeah, ni rasmi kwa sababu kila kitu kipo chini ya uongozi.
Oh yeah.
Kipo chini ya TNT. Kwa hiyo tunapofanya kazi lazima ufuate protocol na ratiba. Kwa hiyo mimi ilikuwa lazima nisubiri ratiba yangu, nafikiri ni wakati sahihi ambao kazi imetoka, ipo kwenye wakati sahihi ambapo TNT wamenipa go ahead kwamba kazi itoke.
Oh yes. Wewe pale TNT umekula kandarasi ya producer, lakini pia umekula kandarasi ya uimbaji pia. Nina maana pale ulipo pale sign ni mwimbaji lakini pia ni producer kwa pamoja.
Signed ni kama ni producer.
Ni producer.
Lakini issue ya kuimba niliuomba uongozi kwa sababu it's my talent. Na kuimba ndo kumesababisha nimekuwa producer. Kwa hiyo wakaniambia pia sio vibaya, ni vizuri.
Oh yeah. Na kazi zako pia unazipush na kuzisupport.
Yeah, mpaka sasa hivi unavyoona kwamba tupo kwenye rotation, ina maana TNT wanasimamia mchongo mzima.
Noma sana. Kipindi unasubiri time yako sasa ifike na wewe kazi zitoke.
Yeah.
Mna siku sema do sasa itafika kweli jamani. Mbona kama naona kama muda unaenda sana. Maana kuna kipindi ulikuwa unaona kama nacheleweshwa hivi.
Mimi naamini kwenye wakati sahihi kwa sababu wakati ambao nyuma nataka niachie, nafikiri haukuwa wakati sahihi.
Oh yeah.
Huu ndo wakati sahihi. Kwa hiyo sikuwa naona kama nachelewa. Pia naamini kwenye kuvumilia. Yeah, unaona hata matokeo ya kazi ni makubwa kwa kiasi fulani kwa sababu ya uvumilivu na mipango.
Oh yeah. Oh yeah, uvumilivu na mipango. WCB Wasafi pale, pale kopo kuna vijana ambao walikuwa wako pale. Nakumbuka kipindi ambacho Q-Boy Msafi alikuwa anafanya kazi pande za Wasafi, akiwa kama mtu fulani ambaye anahusika na masuala mazima ya mavazi.
Yeah.
Baada ya hapo akajiona mbona kama mimi usanii Muga Sherere nini na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni moja kati ya sababu wanasema ambayo ilimfanya akaondoka WCB Wasafi. Kwa hiyo kwako una balance vipi kazi yako ya production kama producer na kazi ya muziki kama msanii sasa? Kuona kwamba hivi vitu havigongane visije vikaniletea shida sasa na watu wa TNT kaonekana hapa kwa namna moja ama nyingine kuna jinsi ambavyo hatuwezi kufanya kazi.
Uzuri ni kwamba kazi za wasanii wengine wanapotaka kufanya kazi na mimi zinatoka on time na zinatoka kwenye ubora ule ule. Akiharibiki kitu. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikawa sababu ya mimi na TNT kusema kwamba naacha kufanya kazi kwa sababu nimeanza kuwa msanii rasmi. Hapana.
Oh yeah.
Issue ni kwamba zinapokuja kazi za ofisi zinaisha kwa wakati, na wajali wateja wangu wasanii.
Yeah.
Kama kuna sehemu ya kuwashauri na washauri, na kama hata ikibidi kama mtu anaona ameandika wimbo ambao sio mzuri, nampatia hadi mashairi. Lengo tufanye muziki mzuri, isiwe kuna pande moja kwamba pande moja wanafanya poa sana, pande nyingine wafanye poa.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo dhana huwa naiua ili mtu anapokuja apate kitu ambacho ni bora
Oh yes.
kulinganisha na ambacho nakifanya mimi. Yeah.
Bana, nilipata nafasi ya kumwona Mimi Mars akiwa anahojiwa. Unajua Mimi Mars ni muigizaji lakini pia anafanya masuala mazima ya mwimbaji.
Yeah.
Tunatambua anafanya poa sana kazi zake nzuri ambazo amekuwa akizitoa recently, si ndio?
Yeah.
Tangu ameanza amekuwa na kazi nzuri kutoka Mdee Music, namzungumzia Mimi Mars.
Yes.
Sasa ameulizwa kuhusiana na uigizaji na masuala ya uimbaji wapi na yana kama anapenda sana yeye kwa comfortable kuifanya. Akasema kwenye upande wa uigizaji kwa upande wake ndio sana, yani anapendelea sana. Kwa upande wako Topaz, Kwenye uimbaji pamoja na kufanya masuala mazima ya production, kupi unapendelea sana? Au unaona kabisa hapa nakuwa comfortable zaidi?
Vyote napendelea, ila production imenichukua nafasi kwa sababu most of time nakuwa nafanya kazi nyingi za watu. Kwa hiyo issue yangu ya kama msanii sasa inabidi nicheze kwenye 100% niwe na 20%.
Oh yeah.
80% nizitumie kwenye production ili mwisho siku watu wengine pia wapate vitu vizuri ambavyo naifanya mimi. Kwa hiyo mimi kwenye kuimba sijaweka kipaumbele sana.
Oh yeah.
Ingawa ni talanta yangu nyingine. Kwa hiyo nimeweka kipaumbele kwenye production kwa sababu watu wengine pia wanataka wapate vitu vizuri. Pia production ndio imenitambulisha sana kwa watu tofauti na muziki.
Oh yeah. Na uimbaji. Okay, vizuri sana. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, kupitia katibu mtendaji namzungumzia Kedmon Mapana, wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na masuala mazima ya kimaadili, miongozo ya maadili imekuwa ikitolewa kwa artist mbalimbali.
Yeah.
Juzi kati hapa baada ya Diamond Platnumz kuchukua tuzo ya MTV EMA, alifika pale pia akapewa mwongozo wa maadili, wakapiga picha pale. Jana nimemwona Billnass amefika pale BASATA na kupewa miongozo ya maadili na vitu kama hivyo.
Yes.
Sasa nadhani pia umesikiliza maoni ya watu mbalimbali hapa. Kuna baadhi ya watu wanasema kama ile italeta uoga fulani hivi kwa wasanii na kazi za sanaa, kama kwa namna moja ama nyingine ubunifu utakuwa unajiminya sana, kila mtu atakuwa anaogopa hiyo miongozo.
Yes.
Lakini pia kwa namna moja ama nyingine wengine wanasema kwamba ndio sawa ili watu wasimamie kwenye chaki. Wewe kwako unaona miongozo inaenda kuongeza kitu ama kuna namna itapunguza kitu?
Mimi nina mambo matatu ya kuzungumzia kwenye hiyo issue.
Ndio.
Cha kwanza, mimi nafikiri muziki wetu tunavyotaka kuupush uende mbali au tufanye uwe international, lazima tukae international.
Ndio.
Na ukifuatilia nyimbo ambazo zinaingia kutoka nje hazipo kimaadili ya Kitanzania, lakini still bado zinachezwa na watu wanazisikiliza, wanazisupport.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ingewekwa mikakati, labda Baraza la Sanaa BASATA, kama ambavyo ilivyo ukiingia YouTube unataka kuupload wimbo wako, wanakupa age gani ya kuangalia, si ndio? Kwa hiyo nafikiri wao wangesema ni nyimbo gani na nyimbo gani zinapigwa media, nyimbo gani zibaki mtandaoni, watu wazima wakaziangalie wao.
Yeah.
Yeah, nafikiri hiyo kwa sababu muziki upo kwenye social media sana na unaenda mbali kupitia social media, na hata hizo tuzo tunaingia kupitia social media. Kupitia hiyo ingesababisha sisi tusijilimit, kwa sababu tunakuwa tunajua bana huu wimbo BASATA watauzuia kucheza kwenye vituo vya television, lakini mtandaoni unakuwepo kwa sababu umewekwa labda restricted for miaka 18 au zaidi ya miaka 18.
Wow, miaka 18.
Kwa hiyo ukiwa labda chini ya miaka 18 video isifunguke.
Noma.
Ukiwa zaidi ya miaka 18 video ifunguke, kwa sababu inakuwa imekupa ruhusa.
Watoto wetu wanadanganyaga kule, ndio 18 naweka pale agree.
Sasa itengenezwe mfumo labda kwa YouTube iwe inatambua kwamba huyu ana miaka 18.
Yeah.
Sasa hivi tupo kielektroniki, itengenezwe mfumo kwamba umeshajisajili una NIDA kwamba bana huyu sasa hivi ana miaka 27, video ifunguke.
Wewe kwa
Chini ya miaka mingapi hiyo huna NIDA baba, video haifunguki.
Vipi wanavyosema kwamba itabana kidogo, watakuwa na uoga, wana uoga fulani, wewe unaona iko hivyo?
Of course itabana, kwa sababu mimi nimeshuhudia my brother Bando MC ameachia wimbo wake wa unaitwa Segerea.
Segerea ya na mimi nilikuwa naitafuta Segerea ambayo ameimba pamoja na mtu mzima na Kontawa na So yule bidada anaimba chorus vizuri sana.
Segerea, Kontawa na nani yule? Yeah, sasa ule wimbo ukiangalia umefungiwa kwa kigezo kidogo sana, kwa sababu Kontawa mi ni mtu ambaye pia nani, I mean Bando ni mtu ambaye kuna baadhi ya vitu tunashare kama my brother. Alipokuwa anaweka status unaona ni mtu ambaye kaumia sana kwa sababu
Aya, mi pia naona na nitafanya jambo na Bando MC.
Sasa ile pale unaona mtu kawekeza, afu kitu alichofanya ilikuwa ni creativity kwamba afikishe ujumbe kwa style ile, lakini ule ujumbe aliofikisha tayari umemcost, video imefutwa YouTube. Isitoshe yani imemconfuse. Yeah.
Nguo tu zile nini.
Ni nguo tu unaona yani ni kwamba BASATA kuna namna wanatengeneza inamuua mtu kisanaa. Ya, ukiangalia hata waliofungiwa wimbo wao Ameyatimba, wamefungiwa miezi kadhaa wasifanye kazi. Unaingizaje hela wakati wewe tayari umejiajiri kwenye sanaa? Kwa hiyo nafikiri wangetafuta solution nyingine ya kazi ambazo hazina maadili, watafute namna ziendelee kuwepo, ila zisiwe sasa open kwa jamii, labda zisiwe kwenye vituo vya radio na TV.
Umegusia Ameyatimba hapo ya kwake Whozu, Billnass pamoja na Mbosso, unazungumzia remix.
Yeah.
Ukiangalia ile video na kitu ambacho BASATA wamekifanya kwenye kuitaka ile video ishuke na kuwafungia miezi mitatu mitatu Billnass pamoja na Mbosso na faini ya milioni 3 kwa Whozu, milioni 3 na miezi 6.
Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine, wewe view yako ni ipi? Ile video ukiangalia kwa upande wako unaona ilikuwa ina haki ya kushushwa, si ndio?
Kutokana na vitu vimekuwa open sana mle.
Yeah, kule mimi hicho nakubalia nacho kwa sababu ukiangalia vile vitendo, kuna mtu mwingine akiangalia anasema kumbe demu akila hela zangu mimi natakiwa nimfanyie vitendo kama hivi.
Kwa sababu ingekuwa ni audio isingefungiwa. Nafikiri haikuwa na ukakasi, ila wamekuja kuweka open sana kwenye video.
Kwenye video.
Wakati audio ulikuwa ukisikiza ilikuwa haikunyoshi maelezo kwamba itakuwa hivi, ila video imekuja kusababisha wamejiweka kwenye wakati mbaya.
Yeah. So kwenye video kushushwa na we shida yako iko kwenye miezi ambayo ile adhabu unaona kama ni kubwa sana.
Yani in how tayari mimi nimejiajiri kwenye muziki, sasa unavyonifungia miezi hiyo yote nisifanye kazi. Huenda sasa hivi miezi ya matamasha, miezi ya shows, na nawezaje kuingiza hela wakati sanaa ndo kazi yangu.
Sasa hivi wanatoa miongozo ya maadili. So kwa namna moja ama nyingine kuna jinsi itasaidia, lakini uangalie namna ambavyo isibane creativity.
Isibane creativity na muziki wetu, kwa sababu wanavyotubana hatutapeleka muziki wetu international. Yeah.
Oh yes.